Baada ya uhusiano kati ya kanisa na serikali kuu ya Rais William Ruto kuonekana kudidimia mpaka kupelekea baadhi ya viongozi wa kanisa la Katoliki kutoa uamuzi wa kurejesha pesa ambazo rais alichanga katika kanisa moja jijini Nairobi. Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki ametoa maoni yake kuhusiana na hatua ya rais kurudishiwa mchango wake, akitaja kama kuwapotezea wanasiasa heshima yao kwa kanisa.
Ati rais arudishiwe pesa zake. Sasa hii sadaka hawakurudisha. Eh? Kanisa lazima tuwe na heshima. Endapo mtaalika mwanasiasa kwa kanisa, mumuheshimu. Ya? Na mambo mengine hayastahili.
Askofu Mkuu alisema kuwa iwapo kanisa limemwalika mwanasiasa kwenye ibada ya michango ya kufanya miradi, hakuna haja ya kufutilia mbali uhusiano wa kanisa na mwanasiasa, lakini kanisa linaweza kufanya mazungumzo iwapo kuna mzozo kati yao.
Tuache kuacha maadili ya Kikristo. Maadili ya Kikristo ni ya kuheshimu uongozi. Na kwa sababu tukiwadharau, itarudia hapa kanisa hiyo desturi, ndiko ni utadharauliwa. Lady utadharauliwa, pasta utadharauliwa, askofu atadharauliwa, tukiwa watu wa madharau. Turudishe heshima zetu, na endapo hatutaki wageni, tuache kuwaalika katika makanisa. Kwa hiyo sio sura nzuri.
Hata hivyo, askofu mkuu alisema kuwa kanisa halijaachilia madhabahu kutumiwa vibaya na wanasiasa, lakini kanisa huwa katika mstari wa mbele kutetea haki za mwananchi, huku akitoa wito kwa makanisa kuwaheshimu wanasiasa ili wasichangie kuzorota na kudharauliwa kwa kanisa na viongozi.
Mimi ningetaka kusema hatukuachilia madhabahu kwa sababu ya vile watu wanavyofikiria. Watu wengine wanafikiri, oh, viongozi wa kanisa pia ni corrupt, wanataka pesa kutoka kwa wanasiasa. Hapana. Na kila wakati haki za binadamu hutetewa na kanisa. Martin Luther King Jr. alikuwa kasisi na aliinuka kutetea haki za Waamerika, na wakati huo kutetea haki zetu hapa hapa ndio tulisongea, hatukuwapa madhabahu hapa, lakini nusu, ili waweze kuwa na voice, ili Moi aweze kusikia.
Askofu Mkuu alizungumza haya alipoongoza ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Chevaluki eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos, ibada iliyohusisha hafla ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la nyumba ya watumishi wachungaji katika kanisa hilo.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi.
Caro Christopher, Undugu TV.